Dating Hub, sehemu pekee ambayo tunaongelea masuala ya mahusiano, namna gani ya kupata mwanamke wa ndoto zako, na kama tayari kwenye mahusiano, namna gani unaweza ukaelewa ile saikolojia ya wanawake ambayo itakusaidia zaidi wewe kuendelea kubaki kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Unajua, usipoelewa wanawake inakuwa ni ngumu sana wewe kuendelea kubaki nao kwenye ndoa au kwenye uchumba kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio sehemu pekee ambayo ni sahihi. Like, comment, subscribe. Sasa leo niko na mada ambayo tuko karne ya 21, lakini nashangaa wanaume wengi hatu understand hichi kitu. Na chenye ni siri gani zinazofanya mwanamke akawa intrigued au mwanamke akavutiwa zaidi na utumaji message yako, yani zile siri za kutuma message. Ndio either kama unataka kumpata au tayari upo naye kwenye mahusiano, lakini kuna namna ambayo unapaswa kutuma hizo message ili mtu aendelee kustick around. Kwa karne ya 21 hakuna mtu anakaa kupokea simu afu ana message 12 za kujibu WhatsApp. Kwa ni dunia ambayo texting ndo imetawala dunia ambayo watu hawaongei sana na simu. Kwa mimi nisikupotezee muda wako, niende straight kwenye point. Okay, sasa namba moja ni kwamba tuma message za kumfikirisha. Yes, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo mtu ukimtumia tena hey, mambo, unaendelea, siku yako ikoje, unaonekana ni basic, unaona kama huyu kama fulani, huyu kama fulani, unafanya vitu kila mtu anafanya. Kwa ujumbe ambao unaona nafikiri na nadhani ni sahihi sana ni ule ujumbe ambao unamfanya mwanamke afikiri, yani ule tunaitaga kwa Kiingereza curiosity text. Umeona, kwa mfano labda umenitumia message kwamba hakuna kitu nimekutana nacho leo mchana nikiwa naenda sehemu fulani, kimenifaa, kimenikumbusha kitu fulani, kimenikumbusha kitu kuhusiana na wewe. Umeona, demu atatamani kujua kitu gani hicho umekutana nacho, kitu gani ambacho umeona nacho ambacho kimefanya unifikirie. Hapo sasa hizo ndo message ambazo zinakuwa zina mafumbo, message ambazo zinakuwa zinamuuliza maswali, kwa sababu hakuna kitu wanachukia kama interrogation. Zile message za umekula, umeenda wapi, mkafanya nini, ukaibuka ukaenda kule, ikawaje, wewe ni mrefu, unapenda kitu gani, unafanya kitu gani, unajua kupika, unajua kufa, yani hizo ni message za interrogation, na waga majibu yake ni mafupi kwa sababu hawapendi. Yani kama uko sio mtu ambao una strike kumfikirisha na kumweka kwenye ile tunaita kwa Kiingereza suspense, yani unamfanya atake kujua shida, hey, nini hichi ambacho anataka huyu, yani kipi exactly anafuatilia, kipi exactly anamaanisha huyu jamaa. Kujibiwa ni ngumu mno. Unashangaa amekuacha haja kujibu, unashangaa ndio hivyo. Hata kama amekujibu amekujibu kwa kuchelewa, akikujibu amekujibu message ambayo hapa siwezi nikaongeza tena message. Kwa ni muhimu ukatuma zile message ambazo zina strike her curiosity, zinamfanya ajifikirie kwamba hey, amekutana na nini leo ambacho kimemkumbusha kuhusiana na mimi, au kipi kuhusiana na mimi amependa na kipi ambacho hajapendezwa. Kwa sababu unaweza ukakutana na demu akakupa namba yake, message yako ya kwanza ukajitambulisha, afu ikapotea, afu unamwambia labda unajua tofauti na uzuri wako kuna kitu ambacho nimeona kidogo, nimeshangazwa kidogo, yani nimeshangazwa sana. Natamani kujua yes, kwani kipi kimekushangaza baada ya tofauti na uzuri wangu? Yes, unaweza kumsifia, lakini kuna kitu tena umeadd ambacho kimekuonyesha utofauti, kwa sababu common John au Ali au Juma angetuma message akaanza kusema oh, mi ndo yule tulikutana sehemu fulani, oh, nikafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kweli nafurahi kukutana na wewe, natamani tu marafiki. Lakini G au mtu ambaye anaelewa namna gani ya kustrike her curiosity, namna gani ya kumfikirisha mwanamke na atamani kujibu message yako, anajua kwamba hapaswi kutuma message ambazo zinafanana, anapaswa kutuma message ambazo zitamfikirisha na zitamfanya awaze. Akishawaza tu automatically anakuwa curious, huyu jamaa ana kipi kwenye mifuko yake, kipi zaidi ya hichi anacho, umeshampata. Okay, sasa namba mbili ni kwamba unamsifia alafu unamzingua. Yes, ni kwenye message umekutana naye, labda amekupa namba, ulikuwa huko umekaa naye somewhere, then kuna kitu ili notice, labda ananukia vizuri, labda ana tabasamu nzuri, ana macho mazuri, yeye ni mrembo, ana shape nzuri, yani kuna kitu ambacho ili notice, afu uko mna text sasa, amekupa namba for a reason, amekupa namba labda anataka uwe status viewer, au amekupa namba kwa sababu genuinely anakukubali. Sasa kutofautisha sifa yako wewe na mtu ambaye atamsifia, kwa sababu kuna watu watakuwa wanamsifia na kuambiwa yeye ni mzuri sio mara ya kwanza, kuambiwa na sauti nzuri wewe utakuwa wa kwanza, kuambiwa ananukia vizuri hautakuwa wa kwanza. Sasa kuweka utofauti kati yako wewe na yule ambaye alishawaga wanamsifia, kwamba wewe unamsifia afu at the same time unamzingua au unamkosoa. Yes, kwa sababu gani? Hii ni strategy ambayo imeweka.
Ina work kwamba inafanya kazi kwa sababu mademu waga hawajiamini sana. Hata kama ni mzuri kiasi gani, kuna namna atakuwa hajiamini, kuna vitu ambavyo atakuwa insecure, si ndio? Let's say ulikutana naye ukanotice labda ana mikono milaini, let's say, au ananukia vizuri, au ana macho mazuri, au ana yani, let's tutumie tu mikono, mfano mikono ni kwamba umekutana naye ananukia vizuri na mikono milaini, ukamwambia, "Ah, by the way, kushika mikono yako saa zile kati na you know, au unamwambia yeye, niliposhika mikono yako nilinotice ni milaini." Mademu ambao ni mikono kama yako kuwaga hawajui kupika. Utashangaa anaanza kujitetea pale, ameanza kustrike na umeanza kustrike her curiosity. Sasa unaweza ukaiframe kwamba unajua ile saa nimekupa mkono pale notice na mikono milaini, lakini kuna ikanifanya niwaze vitu vingine tofauti zaidi. Hata kama ni kujua kwamba kipi kingine uliwaza, kipi tofauti uliwaza hapo hapo. Sasa umeanza kustrike, anaanza kwa kwani uliwaza nini? Unamtumia message curve pale, ah, unajua mademu mbona mikono milaini waga hawajui kabisa kupika. Sasa atatamani kuprove kwamba yeye anajua kupika, kama anajua kupika. Hata kama hajui kupika, hakuna mwanamke anaweza akakubali kwamba yeye hajui kupika, kwa sababu ni quality ya mwanamke. Kwa ataanza kujitetea pale, oh, mimi najua kupika basi tu. Kwa unaweza kuanzia hapo sasa ukaendeleza unanili. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unamsifia, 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 message zako zitaonekana kama za Juma, kama za Hasani, kama za nanili. Great way au njia nzuri ya kustand out ni ile kuwa kujiamini na kama kuna critics, kuna visifa ambavyo hujapenda au kuna kitu ambacho umeona umenotice kutoka kwake ambacho labda so positive, so kitu ambacho ni kizuri, unamwambia kwenye text huku umeshamsifia. Kwa unakuwa kama umebalance sifa na kutokumsifia. Fanya hivyo afu uone itakavyoweka, uone atakavyokuwa anajitetea. Okay, sasa namba 3 ni kwamba timing is everything. Yes. Yaani muda ambao unatuma text, kama ume time, kama ni muda ambao umeuwaza kabisa, waga ni muhimu sana kwa sababu huwezi ukatuma message kila wakati, utaonekana kama JORAM au mtu yeyote ambaye ni basic. So kila wakati ni sahihi kwa kutuma message, especially kama demu anafanya kazi somewhere. No, kama au demu waga ni mtu ambaye anafanya kazi labda usiku au anafanya kazi mchana au anafanya kazi muda wowote ambao anafanya kazi, au kuna event, kuna kitu kimetokea kwenye life yake, au kuna ni situation labda ni yuko kwenye hedhi. Timing is everything. Make sure ukiwa unatuma message yako umewaza swala la muda, kwa sababu je, huu muda atakuwa anafanya nini? Labda ni mtu umesha interact naye, kwambia ni daktari, afu unamtumia message saa 2 asubuhi, muda ambao unaona sign anaingia kazini, obviously atajibu kesho asubuhi. Mimi nimeongea kwa sababu na experience, nimeona kabisa unamtumia mtu message anakujibu muda ambao tayari yuko free. Kwa time, muda ambao watu wengi wanakuwaga huru, hawana mambo mengi, hawana pilika pilika, huo muda ndo sahihi sawa kutuma message. Inaweza ikawa ni jioni, especially watu muda ambao tayari ameshakula, amekaa, amepumzika, ana scroll TikTok, anakuwa anatafuta namna sasa ya kuinteract na watu, sasa ndo na wewe unatuma message. Kwa make sure una time, timing, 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 timing. Muda ambao unatuma message ni muhimu sana. Inaweza ikawa ni yuko kwenye msiba, yani afu unamtumia message eti unamsifu, unajua ni mzuri, natamani nikuone this weekend. Kwa kama una common sense, kwa timing is everything. Make sure muda ambao unatuma message unaadhia au ni muda sahihi kwa ajili ya wewe kutuma message, kwa sababu ukifanya tofauti na hivyo, risk ni kwamba unaweza usijibiwe, ukaonekana ni mshenzi, ukaonekana ni mtu ambaye ni kama kila mtu, ukaonekana ni msumbufu, ukaonekana ni kero. Okay, sasa namba 4 ni kwamba kuwa her escape na sio mzigo kwake. Yani kwa maana hiyo escape ni kwamba kuwa mtu ambaye akiwa yuko bored au mtu ambaye akiwa yuko ana tatizo au akiwa na shida au akiwa yuko tu kwenye emotional state ambayo ni low, huaga anakutafuta wewe na sio mtu ambaye ni mzigo kwake. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanatuma message kila siku. Yaani kuna mtu anatuma message kila siku kiasi kwamba demu anajibu either kwa sababu ameona huyu jamaa ni mtu ambaye labda ni important au ni mtu ambaye najuana naye au ni mtu fulani ni mzuri kwangu, kwa siwezi nikaacha kujibu. Ndio, either kwa atajibu kwa kuchelewa au atajibu lakini kwa kiufupi, au ni mtu ambaye hajali hata hakei kuhusiana na wewe, huwaga reply kabisa, hata hawakujali. Lakini kuwa ni mtu ambaye akiona message yako anafurahi, ndo namna ndo kuwa escape. Yani Uwe ni mtu ambaye akikutumia message ana uhakika kwamba huyu jamaa atakuwa na topic, ana mada, au atakuwa kuna namna anakuwa interesting, kuna namna nikiwa na chat na huyu jamaa najisikia fresh. Sasa hiyo ni siri ambayo ni very important, kwa sababu either kama ana boyfriend au kuna watu wengi anawaona, wengi watakuwa ni boring texters, yani watakuwa ni majamaa ambao wanatuma message za kuboa, za kufanya wale watu ambao wanatuma message ambao utamani hata kujibu, unaona kama ni mzigo, unaona kama ni burden, si ndio? Sasa usiwe ni mtu ambaye anafanya hivyo. Message kama sijui umeamkaje, sijui unaendeleaje, umekula, hizi zinakera, yani mwenyewe anaona ngoja tu nijibu kwa sababu jamaa tunaheshimiana, lakini otherwise nisinge reply text. Sasa wewe ni mtu ambaye ukituma demo anachukua simu kila saa anaangalia, hey, amesemaje jamaa, amesemaje? Sasa ukiwa ndio wewe jamaa, utashangaa sana matunda yake kwamba demo anakuwa almost kila siku lazima akucheki, usipomtafuta atakutafuta wewe. Sio mzigo. Jifunze muda gani unatuma text na muda gani sio kutuma text, timing. Jifunze pia kubalance, sio mtu unayetuma message kila siku. Wewe ni mtu ambaye ukituma message unakuwa kuna namna unamfanya demu anavutiwa zaidi na message na message na kuchat na kuchat na kuchat na kuchat, alafu una bam, umeshafika kwenye climax, sehemu ambayo demu anategemea uendelee kuchat, alafu hapo unaacha kuchat naye. Utashangaza sana jinsi gani hivi vitu vinafanya kazi, kwa sababu demu anakuwa anatamani kuendelea kuchat, lakini still wewe okay, sorry, kuna kitu inabidi nifanye hapa, nitakucheki basi baadaye, peace peace. Kwisha demu anaona yes, huyu ndo jamaa sasa anasubiria text yako kwa hamu kesho. Akishindwa kuvumilia anakutafuta sasa, hey Joram vipi? Hey John, how is your day? Vitu kama hivyo mwanangu. Siri namba 5 na ya mwisho kabisa ni kwamba mfanye aendelee kutamani kuchati na wewe. Yes, kwa sababu kama ni mtu ambaye unakuwa mazungumzo unayamaliza yote, kama mlikuwa mna discuss kitu au kama kuna kitu mlikuwa mnaongea au kuna topic ambayo ilikuwa wote mnatamani kila mtu yuko anasubiria message ya mwenzake, ndio hiyo situation ndio situation ambayo ni very critical. Kwa Kiingereza tunasema ni climax, yani mtu umeanza hapa chini, mmetengeneza mazungumzo, mmeongea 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 mpaka mmefika kileleni hapa kwa mazungumzo, na mpaka conversation inashuka inaenda mpaka mnakuwa okay, good night, good night. Hapana, usiwe mtu wa hivyo. Wewe ni mtu ambaye ukishafika hapa kwenye climax ambako unategemea uendelee kuchati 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 kuchati, sasa wewe hapo ndo sehemu ambapo kuna kata mazungumzo. Yaani anakuwa anatamani kuendelea kuchat lakini hawezi kwa sababu wewe ndo ume end mazungumzo. Kwa atakuwa yuko curious, anasubiria tena kesho muendelee kuchati, mfike pale pale, sababu alifurahia, alienjoy. Mimi nikuambie kitu bro, nishapata demu kwa sababu ya hiyo kitu, yani kwa sababu tu ya kuchat. Alikuwa hadi anaenda kuambia marafiki zake, yani yule ni mtext mpaka saa 8 za usiku tuna chat. Kwa sababu gani? Nilikuwa najua hadi sasa hivi najua, sasa hivi basi ni mambo mengi siwezi kuchat na mademu kihivyo, lakini waga kuna namna ambayo ukiwa una chat, siri nimeshakupa kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, ni kwamba always make sure ni uwe jamaa ambaye ni interesting, wewe unajua madude mengi, wewe uko kwenye topics nyingi, uko educated kiasi kwamba chochote ambacho anaweza kaongelea unajua, alafu unajua kwa undani, so unajua jua tu kwa juu juu. Hata kama unajua kwa juu juu, wewe una Google sasa hiyo hiyo hapo una cheki, alafu unatoa fact, yani kiasi kwamba demu anashindwa kuendelea kuacha kuchat na wewe. Sasa kuna point hiyo climax ikifika, si ndio mlikuwa labda mna discuss masuala ya ndoa, mme discuss, mmefika point kwamba kuna point ambayo umefikia ambayo inabidi muendelee kuchat na demu anategemea response from you, unamwambia unajua, hey sorry Mariam, actually was nice kuchat na wewe na nini, lakini kesho inabidi niingie kazini mapema, au kuna kitu inabidi nimalizie hapa chap, kwa kesho lazima tutaendelea. Kwa hiyo unamwacha demu na mindset ya kwamba wow, sasa huyu jamaa amechat na mimi vizuri hivi, kesho itabidi tuendelee, kesho afu kesho nafika hata umtafuti. Utashangaa na kutafuta yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatamani iendelee. Yani I can't tell you how much hii kitu ni very important, kwa sababu mademu ni bored. Wewe ukiwa bored unaita wana mnaenda kucheza PS. Demu akiwa bored anafanya nini? Anachukua simu yake na text watu ambao wanajua ni interesting, ana text watu ambao wanajua akiwa na chat nao atafurahia. Kwa make sure sasa wewe ni mtu ambaye haumalizi conversation na nili mpaka inafikia sehemu ambayo hamna tena cha kuendelea kuongea pale. Mkishafika pale juu pale kwenye climax pale ambako demu ana expect wewe ndio uendelee kuchat naye, na wewe hapo una Kata mawasiliano. After saying that, jifunze, rudi toka mwanzo, rudia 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 rudia, then peace.